Tusonge mbele. Familia ya mwanafunzi wa miaka 21 wa taasisi ya mafunzo ufundi ya Thika Elizabeth Ngina inataka uchunguzi wa haraka kuhusu mauaji yake ya kikatili baada ya mwili wake uliokatwa vipande kupatikana katika chumba cha kupanga katika eneo la King'ombe, Thika. Polisi kutoka kaunti ndogo ya Thika Magharibi wamemkamata mshukiwa anayehusishwa na mauaji ya mwanafunzi huyo wa mwaka wa pili na kozi ya kilimo. Mwili wake ulikuwa umekatwa kichwa na kukosa baadhi ya vidole, ulipatikana katika nyumba inayodhaniwa kuwa ya mpenzi wake. Akizungumza baada ya ugunduzi huo, mjomba wa Elizabeth Peter Mutunga alisema familia ilipotoshwa mwanzoni na kuaminishwa kwamba mwanafunzi huyo alikuwa amelazwa hospitalini baada ya kuugua.
One of the friends sema
Ile kitu ya kuchangasha, inaweza kuchangaza ama kushangaza, ndio hiyo ni kwamba mwili hauna kichwa, kichwa imekatiwa hapa chini ya shingo, imetolewa yote, na vidole kila mkono vidole tatu, hakuna kitole kubwa na hizi mbili za mwisho haziko.
shangazi tatu tatu
Wazazi wake waliweza kutambua mwili, alafu maafisa wa CID wale walichukua mwili wakatuambia, juu sisi tulionyeshwa mwili hapa mbele, hatukuonyeshwa nyuma. Tukaambiwa huko nyuma waliona visu zaidi ya 32 zile alidungwa.
I wish our girls could open up to us more as mothers, and they can just let us in, really to know who they're dealing with, who their friends are. If it's a boyfriend, I mean, we don't encourage boyfriends at that age, but you're requesting if they could just open up. And the community at large, I think we need to really talk to not just girls, even